Mtazamaji wa Tanga TV, leo ni siku ya pili ya ziara ya mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila katika wilaya hii, akitembelea katika vijiji mbalimbali kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika wilaya hii. Mikutano ya awali umeweza kuona kero kubwa imeweza kuwa masuala mazima ya miundombinu ya barabara, lakini pia kuna migogoro ya ardhi katika wilaya ya Handeni. Tanga TV leo ipo katika wilaya hii ya Handeni katika eneo la kata ya Kwamgwe. Tutakujuza kwa kina tukaone nini ambacho kinakwenda kujiri katika mkutano wa mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila na wananchi wa kata ya Kwamgwe.
Mkuu wa wilaya, kule bondeni tuna kero kuu tatu. Kero ya kwanza ni wafugaji. Wafugaji kule wanachunga mpaka milangoni kwenye nyumba za wakulima. Ukitoka ukileta mchezo wapigwa bakora, halafu unapakwa mavi. Hii ni ukweli, wanajua viongozi wa tarafa mpaka kata. Hata hivyo, jana mbichi ng'ombe mimi nilitoa hapo nje kwangu, wamekula mchicha wangu wote. Hata hivi sasa ukituma watu au tukienda utaona. Hii kero sio ya mwaka jana au mwaka juzi, ni ya muda. Lakini viongozi, naweza nikasema ukweli, hakuna hatua inayochukuliwa kwa sababu wanahongwa.
Kabisa na viongozi wanaohongwa hao, majina yao.
Mtendaji wa kijiji. Pili, kero yetu ya pili kule, mimi nilikuwa ninasimamia shule, tulikuwa tunajenga shule ya msingi kule, mimi nikawa kama mwenyekiti, na hapo hapo wakanipa nishike fedha ile. Nilikabidhiwa hela 640,000, nikazitumia zile hela, kukabakia 300,000. Kukaletwa block na mtendaji wa kijiji mbili zilipewa mwenyekiti wa kitongoji aliyestaafu. Alichangisha hizo hela, sijui alipeleka wapi. Mimi nikaenda hospitali KCMC. Kule nilipokuwa hospitali huku nyuma, wakati humu nimekimbia, wakauza shamba la mwanangu 1,000,000. Lipo
Yaani wakati unaumwa huko nyuma wanauza shamba.
bila idhini ya mahakama, idhini yangu au idhini ya yule mtoto mwenye shamba, na aliyesimamia hiyo mtendaji huyo wa kijiji.
Huyu mtendaji huyu, huyu anayeandika huyu, yaani wewe ndio unauza shamba la mtoto wakati anaumwa,
Huyo huyo huyo. Mimi siogopi aniroge afanye nini, huyo huyo.
sio sawa.
Niliporudi mimi niliulizia kwenye uongozi wangu, lakini ni uongozi mpya sasa wa kitongoji kile na hata wa kijiji. Kama mmeuza mlikuwa mnadai shilingi ngapi? Wakadai 800,000, lakini katika mahesabu ni 750,000. Sasa hela yangu mmeuza 1,000,000, iliyobakia iko wapi? Hamna. Mimi naomba mkuu wa wilaya, mimi sitaki kesi, nataka laki zangu 2.5 anikabidhi hapa, 250,000.
Hizo fedha ziko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru sana kuulizwa swali hilo. Hizo hela aliyopima ni kamati ya kitongoji wao wenyewe bila kunihusisha mimi. Lakini baada ya kupima vile viwanja, wao walihifadhi wakaamua kwamba ijengwe kwenye shule shikizi ya Mgongola A. Wananchi kweli wanasumbuliwa na wafugaji. Hilo ni kweli. Hilo ni kweli. Lakini nashughulikia sana. Hata mimi tarehe 16 mwezi wa pili kuna mkulima mmoja ng'ombe ziliingia kwenye shamba lake akatutaarifu. Asubuhi nikaenda na kamati yangu ya ulinzi ya kijiji, na sisi pia tukatishiwa mikuki na huyo mfugaji na tukaripoti polisi. Tumeenda watu 6 na tukatishiwa mikuki.
Polisi yuko wapi sasa? Nani huyo mfugaji amekamatwa?
Hajakamatwa. Nilienda polisi nikachukua RB mpaka leo ninayo.
Anaambiwa kaenda na njia ya Pangani huko, lakini bado tunamtafuta. Nilienda mimi mwenyekiti na mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kijiji.
Wananchi, huyo mfugaji aliyowachapa wananchi, alafu mwenyekiti mtendaji akaenda kwa polisi akachukua rabii, anatafutwa mpaka leo. Yupo kijijini au hayupo? Yupo kijijini au hayupo? Wewe unafanya utani hapa?
Sio utani mkuu.
Mwenyekiti wa kitongoji aliyewachapa wananchi yupo au hayupo? Mpaka leo yupo? Mwenyekiti si upo? Yupo hayupo? Yupo mpaka leo. Mimi nafikiri mkurugenzi huyu mtendaji mchukulie hatua. OCS, OCD, hakikisha leo huyo mfugaji ambaye ni jeuri anawachapa wananchi viboko wakulima, anaingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima, anakamatwa, anakwenda polisi, afunguliwe shtaka, ajibu mahakamani. Haiwezekani wananchi wakachapwa, wamelima mashamba, yanaingia mifugo kwenye mashamba, hiyo chakula ambayo tunategemea yeye mwenyewe anunue, auze ng'ombe ale. Sasa leo hao wakulima hao wanaolima maskini wana mashamba ya kwao, alafu wanachapwa viboko. Hao wafugaji tena wamehamia kwa wakulima hao, wamekaribishwa. Leo hii tena wanawacharaza waliowakaribisha. Mambo gani haya kwenye nchi yao? Mimi nakwambia OCD, huyo mtu akamatwe leo, huyo mfugaji atakapokamatwa, najua mtakwenda na mwenyekiti wa kitongoji yule, akamatwe, awekwe ndani, alafu kesho mahakamani ili shtaka ajibu la kuwachapa wananchi bila hatia. Haya mambo hatuwezi kuentertain. Tukifanya hivyo utasikia kwa Gole kachapwa, jana nilikuwa Mazingara pale. Story hii ni hiyo hiyo tu ya kuchapa viboko. Tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na kuzingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila Mtanzania ana wajibu wa kuheshimu sheria na kila Mtanzania ana uhuru wa kwenda kuishi mahala popote katika nchi hii.
Ni mkutano huu wa mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila akizungumza na wakazi wa kata ya Kwamgwe. Umeweza kuona ameweza kutoa agizo kukamatwa kwa mfugaji. Pia ni changamoto na kero kwa wakulima wa eneo hili la kata ya Kwamgwe kutokana na kuweza wakati mwingine hata kuwapiga na migogoro ya hapa na pale, na mkuu wa wilaya ameweza kutoa agizo la kukamatwa kwa mkulima huyu. Na nikikuripotia kutoka katika kata ya Kwamgwe wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Julius Msagati na hii ni Tanga Television.